Na mwanamichezo, hizi ni updates za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe ili ukawa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya viongozi wa Simba kukimbia mpaka Afrika Kusini kuhakikisha wanasaka sahihi ya mchezaji wa Mamelodi Sundowns Modiba. Ishu ipo hivi, hii ni ngumu kumeza, wakati mashabiki wa Simba wakitamba kwamba viongozi wao wanawasajilia mtu wa kazi Aubrey Mafosa Modiba kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Imefahamika huo sio mpango wa kocha Abdelhak Benchikha. Ishu ya Modiba anayecheza kama kiungo wa kushoto na pia beki wa kushoto imeshika kasi kwenye mitandao ya kijamii kwamba viongozi wa Simba wamekwea pipa kwenda kuzungumza na star huyo anayetajwa ni miongoni mwa top 10 katika orodha ya wachezaji ghali zaidi kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Ukweli ambao umetolewa ni kwamba kutoka kwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba unaelezwa Benchikha amependekeza majina mawili ya mabeki wa pembeni akitaka mmoja wao ndio asajiliwe kwa ajili ya kuja kusaidiana na nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala, huku akisisitiza hawana uwezo wa kumchukua Modiba kutokana na ukubwa wa gharama zake. Hiyo ni issue ya Modiba ambaye alihusishwa kusajiliwa kwa klabu katika klabu ya Simba, lakini issue imekwama na jitihada zote zimegonga mwamba, hivyo dau ni kubwa na Simba imeshindwa kulimudu dau hilo, hivyo kuhamia pande nyingine kusaka mchezaji mwingine. Salia hapa mimi nitakusogezea update zote za usajili. Usisite kusubscribe ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo pindi.